Yote mheshimiwa, pamoja na yote haya, kila shauri lina mazingira yake. Hatuna maana ya kusema tu tunataka tucheleweshe kesi. Mheshimiwa, tangu tumekuja tunaeleza hatua za upelelezi ulipofikia na nini kinafanyika. Ukizingatia hicho anachokisema kwamba hili ni shtaka kubwa, shtaka kubwa, upelelezi wake pia uko complicated, huwezi kufananishwa na kutoa taarifa za uongo kama ambavyo mwenzetu alikuwa anarejea huko. Lakini naona akaenda mbali akasema hii ndio kesi ya kwanza duniani kushtakiwa mtu mmoja kwa uhaini. Sipendi kwenda kulijibu hilo, lakini sidhani kama kifungu chenyewe kimesema mtu mmoja hawezi kushtakiwa. Lakini kusema kwamba ni mtu pekee aliyoshtakiwa na uhaini, naona sipendi kulijibu hilo, lakini labda atalihifadhi, tukutane Mahakama Kuu kama itaenda Mahakama Kuu. Kwamba kama ni kosa kumshtaki mtu mmoja na uhaini. Lakini mheshimiwa alikuwa anarejea kifungu cha 245 ambacho mimi kiusahihi nasema ni 262, akawa anarejea kifungu cha 5. Mheshimiwa, hichi kifungu tulikitumia kilichopita, tukaiambia mahakama, tulirudisha for further investigation, ilikarudi baada ya kukamilika yale yaliyoelekezwa, na hakuna sehemu tumesema upelelezi wa shauri hili bado.